Miaka iliyopita yote minne ya MAKISATU tumekuwa tunaleta wabunifu wapya kwa ajili ya of course kuonyesha bunifu zao. Baada ya hapo wanaletwa COSTECH kwa ajili ya kuwaendeleza, kwa maana mafundisho na baadaye kuwapa fedha kupitia COSTECH. Sasa mwaka huu tumebadili, tunataka tufanye hawa wabunifu ambao Mheshimiwa Waziri kawasema 38 ni wale ambao waliopita MAKISATU za nyuma kutoka Dodoma wakapewa COSTECH. Kwa COSTECH akawapa usaidizi. Usaidizi kwa maana ya kwamba kwanza aliwapa mafunzo kupitia wataalamu mbalimbali, lakini baadaye wale wenye bunifu ambao wanaweza kupewa fedha walipewa fedha kuanzia milioni 5 mpaka milioni 40 kwa ubunifu, kutegemeana na mahitaji ya ubunifu. Sasa ndio maana wiki hii wako pale Dodoma kwa ajili ya kuonyesha zile bunifu zao, kwa sababu hao ni wale ambao wamefanikiwa kufika sokoni, kwa sababu MAKISATU wengi walipewa usaidizi, lakini wengine bado wako kwenye mchakato, hawajafika mwisho, ila hawa 38 ambao waziri kawasema tayari wapo sokoni na wanafanya biashara. Kwa ndio maana tumewaita kuja kuonyesha hizo bunifu zao, watu waone, lakini pia kupata soko, sababu kuna wengine ndio wanafanya biashara lakini wanataka mtaji zaidi. Na ndio maana kama nikirudi nyuma, sababu tulikuwa ni wiki ya ubunifu, lakini nikirudi nyuma tulikuwa na ile CRDB, sio uwezeshaji CRDB kama ushiriki. Pale kuna vijana tuliwaleta pale ambao baadaye walikuwa ni MAKISATU, ambao walisema kwa maana ya kwamba wana bunifu zao, wanafanya biashara, lakini wanahitaji mtaji mkubwa. Kwa hiyo ndo tunakwenda pale kuwaonyesha, lakini pia mje muone, pia wale wanataka kuwekeza waweze kuwekeza pale. Kwa hiyo hilo ndio kutokea Dodoma. Wangu ni kwamba nafikiri COSTECH tunafanya kazi kwa karibu sana na BRELA ambao ndio wanahusika na hiyo hatimiliki na COSOTA. Kwa hiyo wabunifu tukitoka pale Dodoma MAKISATU huwa kwanza kabisa tunawaita BRELA na COSOTA kuja kutoa elimu ya hiyo ya haki miliki. Kwa hiyo.